DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muktasari. Israel yamuua kamanda wa Hezbollah katika shambulizi Lebanon. Rais Xi wa China na Kansela Scholz wa Ujerumani waonya dhidi ya vizuizi vya kibiashara. Na wafadhili wa kimataifa waahidi dola milioni 630 za kushughulikia mzozo wa kibinadamu Ethiopia. Habari kamili. Beirut. Shambulizi la Israel limemuua kamanda mmoja wa Hezbollah kusini mwa Lebanon. Hayo yamesemwa na jeshi la Israel, huku kundi hilo linaloungwa mkono na Iran likisema wanachama wake watatu waliuawa. Israel na Hezbollah ambao ni washirika wa Hamas wamekuwa wakishambuliana kutokea pande zote za mpaka tangu kundi hilo la Kipalestina liliposhambulia kusini mwa Israel mnamo Oktoba 7 na kuchochea vita katika ukanda wa Gaza. Mashambulizi ya jana yamejiri huku mivutano ya kikanda ikiongezeka baada ya Iran kufanya shambulizi la makombora na droni dhidi ya Israel mwishoni mwa wiki kulipiza shambulizi kali la Israel lililofanywa kwenye ubalozi mdogo wa Tehran katika mji mkuu wa Syria, Damascus. Jeshi la Israel limesema ndege yake ilishambulia na kumuua Ismail Yusef Baz, kamanda wa Hezbollah katika eneo la pwani, likiongeza kuwa aliuawa katika eneo la kusini mwa Lebanon la Ain Bal. Hezbollah imesema katika taarifa Baz aliuawa bila kutaja cheo chake wala jukumu lake. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema mjini Kiev kuwa anapanga kuitisha mkutano wa baraza la jumuiya ya kujihami NATO na Ukraine ili kutoa wito wa kuimarishwa ulinzi wa anga ya nchi yake, akilinganisha hali ya Ukraine na ile ya Israel baada ya shambulizi kubwa la Iran la makombora na droni kuzuiwa mwishoni mwa wiki. Zelensky amesema Ukraine itaomba kupewa mifumo ya ulinzi wa mashambulizi angani na makombora. Amesema wa Ukraine wana haki ya kulindwa dhidi ya ugaidi. Rais huyo wa Ukraine alimpongeza kansela wa Ujerumani Olaf Scholz kwa kutafuta suluhisho la mzozo huo. Akizungumza na rais wa China Xi Jinping mjini Beijing hapo jana, Scholz alisisitiza umuhimu wa China kwenye jukwaa la kimataifa. Kama mshirika muhimu wa Urusi, Xi anaonekana kuwa na ushawishi kwa rais wa Urusi Vladimir Putin. Zelensky amesema China inaweza kusaidia kurejesha amani nchini Ukraine na utulivu katika uhusiano wa kimataifa. Uswisi itakuwa mwenyeji wa mkutano wa kilele wa amani katikati ya mwezi Juni ambao China imealikwa na wala sio Urusi. Beijing. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alikutana na rais wa China Xi Jinping jana katika siku ya mwisho ya ziara yake ya siku tatu mjini Beijing. China ni mshirika mkubwa zaidi wa kibiashara wa Ujerumani. Viongozi hao wawili walisisitiza haja ya kuepukana na sera za ulinzi wa masoko. Xi alisema uhusiano na Ujerumani utaendelea kukua kama mataifa yote yataheshimiana na kutafuta maelewano. Scholz alisema anataka kufanya kazi na uongozi wa China ili kuyaboresha mazingira ya makampuni ya Ujerumani nchini China. Siku ya Jumatatu, Scholz alisema kuwa ushindani kati ya China na Ujerumani unapaswa kuwa wa haki na akaonya Beijing dhidi ya kutekeleza sera za ulinzi wa masoko katika sekta ya magari. Hii ilikuwa ni ziara ya kwanza ya Kansela Scholz nchini China tangu Berlin ilipoutangaza mkakati wake wa kibiashara mwaka jana. Mkakati huo unalenga kuhakikisha kuwa Ujerumani haitegemei sana China ambayo ndio nchi ya pili kubwa kiuchumi ulimwenguni. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Umoja wa Mataifa. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Libya, Abdoulaye Bathily, amesema amewasilisha ombi la kujiuzulu, akisema shirika hilo la kimataifa haliwezi kufanikiwa kuunga mkono mpito wa kisiasa wa nchi hiyo kwa sababu viongozi wake wameyaweka maslahi yao mbele badala ya kutafuta suluhisho. Bathily ambaye ni raia wa Senegal ameyasema hayo katika kikao na waandishi habari baada ya mkutano wa Baraza la Usalama ambapo alielezea hali ilivyo mbaya katika nchi hiyo ya Afrika Kaskazini iliyokumbwa na mzozo wa vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa zaidi ya mwongo mmoja. Bathily amesema ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Libya, UNSMIL, ulifanya juhudi nyingi chini ya uongozi wake katika kipindi cha miezi 18 iliyopita, lakini hali imekuwa mbaya zaidi kutokana na ukosefu wa dhamira ya kisiasa na nia njema kutoka kwa viongozi wa Libya. Ameiita hali hiyo kuwa ya kuhuzunisha kwa sababu idadi kubwa ya watu wa Libya wanataka kuondoka katika fujo hiyo. Geneva.
Kongamano linaloungwa mkono na Umoja wa Mataifa limeahidi karibu dola milioni 630 za kushughulikia mzozo wa kiutu nchini Ethiopia. Kiasi hicho hata hivyo hakijafikia dola bilioni 1 zinazotafutwa kuwalisha mamilioni ya watu wanaokabiliwa na mizozo na mabadiliko ya tabia nchi katika nchi hiyo ya pili yenye idadi kubwa ya watu barani Afrika. Naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia masuala ya kibinadamu Joyce Msuya amesema katika taarifa kuwa mchango wa jana ni mwanzo tu na wanatumai kuendelea kuonesha uungaji mkono kwa mwaka mzima. Mkutano huo wa wafadhili ulioandaliwa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa barani Ulaya jijini Geneva unataka kuchangisha fedha ambazo taasisi hiyo ya kimataifa inasema zinahitajika haraka ili kushughulikia msaada kwa miezi mitatu ijayo. Nchi 20 zilitoa ahadi mpya, huku Marekani ambayo ni mfadhili mkuu wa Ethiopia ikisema imeahidi dola milioni 154 za ziada. Athens. Chama kikubwa kabisa cha waandishi habari nchini Ugiriki kinafanya mgomo wa sekta zote za habari kwa saa 24. Televisheni na redio ya Ugiriki haikurusha habari zozote na mitandao ya internet haikuchapisha habari kwenye tovuti zao. Mgomo huo ulitangazwa kuanzia saa 11 kamili jana asubuhi na unamalizika saa 11 kamili asubuhi ya leo. Hatua hiyo inajiri kabla ya mgomo wa siku nzima uliopangwa na muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini Ugiriki ambao unatarajiwa kuathiri huduma za usafiri wa umma. Muungano huu ulisema unachukua hatua dhidi ya kile ulichokiita mazingira magumu kabisa ya kazi na mishahara ya chini sana. Umesema mishahara yao haitoshi kuyakidhi mahitaji ya msingi ya familia na ya kibinafsi. Kupanda kwa mfumuko wa bei kumeifanya hali kuwa mbaya zaidi nchini humo. Dortmund. Borussia Dortmund na Paris Saint-Germain zimejikatia tiketi ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya baada ya zote kupata ushindi katika mechi zao za kukata na shoka dhidi ya Atletico Madrid na Barcelona jana usiku. Sasa zitakabana koo katika hatua ijayo ya mashindano hayo. Dortmund ilizaba Atletico mabao 4-2 na kufuzu kwa jumla mabao 5-4, wakati PSG ilipambana na kushinda mabao 4-1 dhidi ya Barcelona iliyokuwa na wachezaji 10 uwanjani na hivyo kufuzu kwa jumla mabao 6-4. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.